Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia.
Naam, ndugu mtazamaji, Bwana Yesu asifiwe popote pale ulipo ulimwenguni. Karibu tena kwa wakati mwingine tena ambao tunaendelea na mchakato wa saa 11. Ni kusalimu popote ulipo katika sayari dunia kwamba Bwana Yesu na asifiwe. Karibu tena katika somo lingine jipya, somo la 43 lenye kichwa kinachosema kuzaliwa katika sura nyingine kama kafara tofauti. Kuzaliwa katika sura nyingine kama kafara tofauti. Kwa hiyo karibu katika somo hili tutakuwa tukichunguza kwamba namna gani alivyozaliwa Kristo kule mbinguni katika sura nyingine kunatupatia kafara tofauti ambayo inaenda kuzalisha pepo mtakatifu au Holy Ghost kwa lugha za wenzetu, ambaye anatusaidia kukaa ndani yetu na kutusaidia kuishi maisha ya ushindi, kuishi maisha yasiyokuwa na dhambi katika sayari dunia. Basi mimi nayeongea nawe ni Mwinjilisti Kadebuye na nimeambatana na mchungaji Paulo hapa ambaye atakuwa mnenaji katika somo hili na masomo yanayoendelea. Basi bila kupoteza wakati nimkaribishe awasalimie ndugu zetu watazamaji, na baada ya hapo tuendelee na somo la 43. Dr. Paul, habari za wakati huu?
Njema tu.
Karibu sana, umsalimie ndugu mtazamaji na baada ya hapo tuendelee na kipindi hiki.
Asante. Wapendwa, habari ya jioni.
Ni njema sana.
Karibuni tena katika mwendelezo wa vipindi vyetu. Kabla ya kuanza kipindi hiki, naomba tupige magoti kwa ajili ya ombi. Tuombe. Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, Mungu wa wote wenye mwili, tunakushukuru kwa pendo lako, kwa kutulinda na kutuongoza siku yote ya leo. Tunaomba utupatie Roho wako Mtakatifu vipimo vitatu ili tukaweze kuhubiri ujumbe wa Eliya. Katika jina lake Yesu tunaomba, amina.
Amina.
Somo namba 43 lenye kichwa kinachosema kuzaliwa katika sura nyingine kama kafara tofauti. Yaani incarnation ya kule mbinguni ilikuwa ni kafara tofauti.
Tofauti.
Kilichowatenga SJ kutoka katika madhehebu mengine yaliyozoeleka ilikuwa ni kafara ya mbinguni.
Amina.
Waliposema na sisi tunataka tuwe kama madhehebu mengine, ndio kosa lao. Mpaka leo wamepoteza hata rangi zao. Mwenyekiti, naomba unisomee Yohana 1:14 kama somo la maandiko.
Yohana 1:14, maandiko matakatifu yanasema, naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Hiyo ni Yohana 1:14.
Sasa fundisho la Utatu Mtakatifu na watetezi wake hufundisha kwamba kuzaliwa katika sura nyingine haikuwa kafara ya uzima kwa upande wa mwana ndani na yenyewe peke yake, yaani kwamba ilikuwa ni sehemu tu ya kafara moja iliyofanywa msalabani. Angalia katika kauli ifuatayo ambapo Ellen White husema kwamba Giza liliondoka kutoka kwa Mwokozi na kutoka msalabani. Kristo aliinamisha kichwa chake na kukata roho. Kwa kuzaliwa kwake katika sura nyingine, alikuwa amefikia kiwango kilichopangwa kama kafara, lakini sio kama mkombozi. Manuscript Releases Volume 12 kurasa 409. Sasa ni nani tena anayeweza kuthubutu kusema kwamba kuzaliwa katika sura nyingine haikuwa kafara ndani yake na yenyewe? Yaani bila msalaba? Kiwango kilichopangwa kama kafara ndicho hicho. Ni namna gani Kristo angekuwa amefikia kiwango kilichopangwa kama kafara kwa njia na kupitia kuzaliwa katika sura nyingine? Kuna njia moja tu. Ni nini kilichokuwa kiwango kilichopangwa cha agano la milele? Kwamba mauti ya Musia yatimizwe, yaani kwamba agano halikuwa na uzito mpaka kifo cha Musia kitokee. Njia tu ambayo mwana angekuwa amefikia hicho kiwango kilichopangwa kama kafara kwa kuzaliwa katika sura nyingine ilikuwa ni kwamba katika kuzaliwa kwake kwenye sura nyingine alikufa kwa asili ya kwanza ya kuwepo kwake, asili yake hasa ya uungu, na akatoa juu yake mwenyewe asili ya mwanadamu. Hiyo ilikuwa kafara kabisa na inayojitosheleza yenyewe, ambayo ilikizi kiwango kilichopangwa kama kafara, lakini sio kama mkombozi.
Mm. Amina. Mm.
Kama mkombozi wetu, Kristo lazima athibitishe kwamba ilikuwa inawezekana kwa mwanadamu kutokuwa ameanguka, yaani kwamba inawezekana kwa mwanadamu kushinda katika asili yake ya ubinadamu.
Mm.
Kristo alithibitisha hilo na kisha akafa msalabani ili kulipa adhabu ya dhambi, yaani dhambi zetu. Alikufa mahali ambapo tulistahili kufa. Alikufa ili tupate kuishi.
Amina.
Mjumbe wa Mungu anasema kwamba yeye, yaani Kristo, aliteseka mauti iliyokuwa yetu kusudi tuweze kupokea uzima uliokuwa wake. The Desire of Ages ukurasa wa 25. Wakorinto wa kwanza 11:24 hadi 26. Angalia pia Yohana 6:53 na 54 na Tito 3:5 hadi 6. Uzima uliokuwa wake ni Roho Mtakatifu, uzima wa Mungu na roho au nafsi aliyoitoa kafara kama muhusia, ambayo ilifikia kiwango kilichopangwa kama kafara. Hiyo ingekuwa imelipa adhabu ya dhambi na kuruhusu ulimwengu kuendelea bila kuanguka tena katika madhara kwa sababu ya dhambi.
Mm.
Ulimwengu wetu ungekuwa umeharibiwa na sehemu iliyobaki ya ulimwengu ingekuwa imeendelea kuwepo. Lakini ili kutukomboa sisi, pia alikufa msalabani na akalipa adhabu yetu, yaani akiteseka mauti iliyokuwa yetu, kusudi tuweze kupokea uzima ambao ulikuwa wake. Yaani mjumbe wa Mungu anasema kwamba kuzaliwa kwa Kristo katika sura nyingine lilikuwa tendo la kutoa nafsi kafara. Sasa umponde nabii wako, lakini ndivyo anavyosema. Selected Messages Volume 2 ukurasa 186. Kuzaliwa katika sura nyingine lilikuwa tendo la kujitoa kafara nafsi ndani na yenyewe bila mauti ya Kristo msalabani, yaani aliyekuwa Mungu akajichukia mpaka kushuka kwenye kiwango au level ya wanadamu. Anasema kwamba giza liliondoka kutoka kwa Mwokozi na kutoka msalabani. Kristo aliinamisha kichwa chake na wakata roho. Kwa kuzaliwa kwake katika sura nyingine alikuwa amefikia kiwango kilichopangwa kama kafara, lakini sio kama mkombozi. Manuscript Releases Volume 12 ukurasa 409. Kauli iliyoko juu hufanya tofauti ya pekee katika kuzaliwa katika sura nyingine kama kafara ikilinganishwa na kafara ya msalaba ambamo Kristo alikuwa mkombozi wetu. Tulikombolewa kwa damu yake msalabani.
Mm.
Tunatakaswa kwa uzima aliyoweka kando kwa ajili yetu wakati wa kuzaliwa kwake katika sura nyingine, yaani Roho wake Mtakatifu, zawadi ya uzima na nafsi, yaani asili yake ya uungu iliyotolewa kama wakala anayehuisha. Kafara moja ilikuwa ni kwa ajili ya uhuishwaji wetu kupitia ushindi kwa kushiriki asili ya uungu, uzima wa Roho Mtakatifu na roho ya mwana wa Mungu, na nyingine ilikuwa kwa ajili ya ukombozi wetu, yaani kulipa adhabu ya mauti. Hiyo ilikuwa mauti Kristo aliyolipa msalabani kutukomboa sisi. Wagalatia 3:13 anasema hivi, Kristo alitukomboa katika laana ya Torati kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu, maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu angikwaye juu ya msalaba.
Ufunuo 5:9 anasema hivi: nao waimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe kukitwaa hicho kitabu na kuzifungua muhuri zake, kwa kuwa ulichinjwa ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila na lugha na jamaa na taifa. Somo la kuzaliwa katika sura nyingine ni la manufaa. Biblia ni nyumba ya hazina ya maarifa, na wote wanaofanya kitabu hiki kuwa mafundisho yao, wakiweka nanga chini sana katika machimbo ya ukweli, watastaajabu. Ninaona mambo ya ajabu kutoka katika neno lake. Kuzaliwa kwa Kristo katika sura nyingine kunathaminiwa kidogo na wanafunzi wengi waliosoma muda mrefu katika shule zetu. Somo hili linatakiwa na litakuwa linafahamika kwa wote ambao katika kweli wanapenda ukweli na wanatembea katika njia ya Bwana. Maarifa ya uzoefu wa hili ni muhimu kutakasa kila siku na hali kadhalika kukomboa. Educational Messenger, Machi 19, 1909, aya ya 6. Wakati tunapotaka kitu cha kina kujifunza, hebu na tuweke fikra zetu katika jambo la ajabu sana ambalo lilipata kutokea duniani au mbinguni, yaani kuzaliwa katika sura nyingine kwa mwana wa Mungu. That I may know him, ukurasa wa 25. Anasema muhimu kutakasa kila siku kama kukomboa. Mjumbe wa Mungu anaendelea kusema hivi: Biblia ni nyumba ya hazina ya maarifa, na wote wanaofanya kitabu hiki kuwa mafundisho yao, wakiweka nanga chini sana katika machimbo ya ukweli, watastaajabu. Ninaona mambo ya ajabu kutoka katika neno lake. Kuzaliwa kwa Kristo katika sura nyingine kunathaminiwa kidogo na wanafunzi wengi waliosoma muda mrefu katika shule zetu. Somo hili linatakiwa na litakuwa linafahamika kwa wote ambao katika kweli wanapenda kweli, ukweli na wanatembea katika njia ya Bwana. Maarifa ya uzoefu wa hili ni muhimu kutakasa kila siku na hali kadhalika kukomboa. The Advocate, Mei 1, 1901, aya ya 3. Ni jinsi gani ilivyo muhimu kwa machimbo haya ya ukweli kuchimbuliwa na hazina za thamani za ukweli kugunduliwa na kuhifadhiwa kama vitu vya utajiri. Kuzaliwa katika sura nyingine kwa Kristo, uungu wake, upatanisho wake, maisha yake ya ajabu mbinguni kama mtetezi wetu, ofisi ya Roho Mtakatifu. Dhamira hizi zote nyeti zilizo muhimu za Ukristo zimefunuliwa tangu mwanzo hadi Ufunuo. Special Testimonies on Education, kurasa 235. Mjumbe wa Mungu anaenda kusema hivi: kadiri ambavyo mtendakazi anajifunza maisha ya Kristo na tabia ya utume wake kuongelewa daima, kila uchunguzi mpya unaofanywa utafunua kitu fulani kipya cha kina kinachofurahisha kuliko kile ambacho kimefunuliwa. Somo halichoshi. Somo la Kristo kuzaliwa katika sura nyingine litashughulisha fikra za mwanafunzi mwenye bidii kadiri ambavyo muda unaendelea. Gospel Workers, kurasa 251. SDA Bible Commentary Volume 7 hiyo kurasa 444. Hizi nukuu nazirudisha, sijui hata lini nilizisoma, nazirudia ili kusudi ziweze kukaa katika kichwa cha mwanafunzi anayependa kujifunza.
Amina.
Mjumbe wa Mungu anaendelea kusema, wakati tunapolikaribia somo la uungu wa Kristo ukiwa umevalishwa kwa ubinadamu, tunaweza kwa utimilifu tukafuata maneno yaliyonenwa na Kristo kwa Musa kwenye kichaka kinachowaka moto. Vua viatu vyako miguuni mwako, maana mahali hapo unaposimama ni nchi takatifu. Tunatakiwa kuingia katika somo hili tukiwa na unyenyekevu wa mtu anayejifunza, tukiwa na moyo uliopondeka. Na somo la kuzaliwa katika sura nyingine kwa Kristo ni shamba lililokomaa matunda na litamlipa zaidi mchunguzaji anayechimba katika kina kwa ajili ya ukweli uliofichika. Manuscript ya 67 ya mwaka 1898, SDA Bible Commentary Volume 7 ukurasa 904. Kadri ambavyo maisha ya Kristo na tabia ya utume wake vinapotafakariwa daima, miale ya nuru itang'aa zaidi kwa hali ya pekee katika kila jaribio kugundua ukweli. Kila kuchunguza upya kutafunua kitu fulani cha kufurahisha kwa kina zaidi kuliko ambacho kimepata kufunuliwa. Somo halichoshi. Somo la kuzaliwa katika sura nyingine kwa Kristo, kafara yake ya upatanisho na kazi ya maombezi kutateka fikra za mwanafunzi mwenye bidii kadri ambavyo muda unaendelea, Na kwa kuangalia mbinguni akiwa na miaka isiyo na idadi atastaajabu. Nuru kuu ni kuu siri ya utauwa. Lift Him Up, ukurasa 378.
Amina.
Hakuna anaweza kuchunguza maandiko katika Roho wa Kristo bila kutukuzwa. Wakati mtu anapokuwa tayari kuelekezwa kwa hiari kama mtoto mdogo, wakati anapojisalimisha kikamilifu kwa Kristo, atapata ukweli katika neno lake. Kama watu wangekuwa watiifu, wangefahamu mpango wa serikali ya Mungu. Ulimwengu wa mbinguni ungefungua hazina zake za neema na utukufu kwa ajili ya kuvinjari. Wanadamu wangekuwa kwa jumla tofauti kuliko jinsi walivyo safi, kwani kwa kuvinjari machimbo ya ukweli watu wangeadilishwa. Siri ya ukombozi, kuzaliwa kwa Kristo katika sura nyingine, kafara yake ya upatanisho, visingekuwa kama vilivyo leo, visivyo na utaratibu katika fikra zetu. Vingekuwa sio tu kwamba vimeeleweka, lakini kwa pamoja vingekuwa vimethaminiwa zaidi. My Life Today, ukurasa 108. Kutotii kumefunga mlango kiasi kikubwa kwa maarifa ambayo yangekuwa yamepatikana kutoka katika neno la Mungu. Katika umilele tutajifunza kile ambacho kama tungekuwa tumepokea kwa kuangaziwa hicho kilichokuwa kinawezekana kwetu kukipata hapa, kingekuwa kimefungua ufahamu wetu, na ufahamu humaanisha utii kwa amri zote za Mungu. Mpango wa serikali ya Mungu ungekuwa umefahamika. Ulimwengu wa mbinguni ungekuwa umefungua vyumba vyake vya neema na utukufu kwa ajili ya kuchunguza. Wanadamu wangekuwa kwa pamoja tofauti kuliko jinsi walivyo sasa katika sura, katika uongeaji, katika nyimbo, kwani kwa kuvinjari machimbo ya ukweli wangekuwa waadilifu.
Amina.
Siri ya ukombozi, maarifa ya Mungu na Yesu Kristo katika tabia yake ya maombezi, kuzaliwa katika sura nyingine kwa Kristo mkombozi wetu, kafara yake ya upatanisho, visingekuwa kama vilivyo leo, yani visivyo na utaratibu, Wale wanaohudumu wangekuwa akili zao zimekuwa nyepesi, au fikra zetu zingekuwa tofauti.
Mm. Mm.
Vingekuwa sio tu kwamba vimeeleweka, lakini kwa pamoja vingekuwa vimethaminiwa zaidi. Yapo Adluku ukurasa 103. Ubinadamu wa mwana wa Mungu ni kila kitu kwetu. Tunatakiwa kuingia katika somo hili kwa unyenyekevu wa mtu anayejifunza, tukiwa na moyo uliopondeka. Na somo la kuzaliwa katika sura nyingine kwa Kristo ni shamba lililojaa matunda ambalo litamlipa zaidi mchunguzi anayechimba chini kwa ajili ya ukweli uliofichika.
Amina.
Selected Messages Volume 1 ukurasa 244. Kuzaliwa katika sura nyingine kama kujishusha.
Mm.
Hii kafara ya kuzaliwa katika sura nyingine, kwamba ulikuwa mtoto wa mfalme, sasa hivi unashuka katika level ya nini? Ya mtumwa. Anasema hakuna kinachoonyesha kujishusha kwa ajabu kwa Mungu kama kuzaliwa katika sura nyingine. Fundisho la kuzaliwa katika sura nyingine kwa Kristo katika mwili wa kibinadamu ni siri, siri ile iliyofichwa tangu zamani zote na tangu vizazi vyote. Kolosai 1:26. Ni siri kuu ya utauwa na ya ndani sana. Na neno alifanyika mwili akakaa kwetu, Yohana 1:14. Kristo alitoa juu yake mwenyewe asili ya mwanadamu, asili dhaifu zaidi kwa ile asili ya mbinguni. Hakuna kinachoonyesha kujishusha kwa Mungu kwa ajabu kama jambo hili. Selected Messages Volume 1 kurasa 246. Kuzaliwa katika sura nyingine kama kafara kuu. Anasema siku ya kuja kwa Kristo itakuwa siku ya hukumu juu ya ulimwengu, wakati ambapo makutano ya waliopotea, yani wale ambao wasingekuwa wamepotea kama wangekuwa wametii sheria ya Mungu, lakini ambao walikataa kutii, wakati hao watakapomwona mwana wa Mungu akija katika mawingu ya mbingu, watafahamu kafara kuu iliyofanywa kwa ajili yao.
Mm. Mm.
Watafahamu upendo usioweza kupimwa wa Mkombozi, kuzaliwa kwake katika sura nyingine, matone ya jasho la damu, alama za misumari mikononi mwake na miguuni, Ubavu uliochomwa mkuki, na wataomba ili wafichwe kutoka katika uso wake ambaye anaketi katika kiti cha enzi na kutoka katika hasira ya mwana kondoo. Wanasikia swali, basi nimtendeje Yesu? Na jibu linakuwa msulubisheni, msulubisheni. Review and Herald, Novemba 22, 1996, aya ya 8. Kusudi la mbingu linakamilishwa kwa kuzaliwa katika sura nyingine. Mjumbe wa Mungu anasema kwamba tangu zama za milele yalikuwa ni makusudi ya Mungu kwamba kila kiumbe kilichoumbwa kuanzia serafi ang'aaye na mtakatifu hadi mwanadamu awe hekalu kwa ajili ya maskani ya Muumbaji.
Amina.
Kwa sababu ya dhambi, mwanadamu alikoma kuwa hekalu kwa ajili ya Mungu. Ukiwa umefanywa mweusi na kunajisiwa na uovu, moyo wa mwanadamu hakudhihirisha tena utukufu wa Mungu.
Mm.
Lakini kuzaliwa katika sura nyingine ya mwana wa Mungu, kusudi la mbinguni linatimizwa.
Amina.
Mungu anakaa ndani ya mwanadamu, na kwa kupitia neema iokoayo moyo wa mwanadamu unakuwa tena hekalu lake. Review and Herald, Desemba 31, 1998, aya ya 3. Kafara ya kuzaliwa katika sura nyingine, yaani kudhalilishwa na kusulubishwa. Mpango tu ambao ungeweza kubuniwa ili kuokoa jamii ya mwanadamu ulikuwa ule ambao ulitaka kuzaliwa katika sura nyingine, kudhalilishwa na kusulubishwa kwa mwana wa Mungu mtukufu wa mbinguni. Baada ya mpango wa wokovu kuwa umebuniwa, Shetani asingekuwa na uwanja ambapo angejenga hoja kwamba Mungu kwa sababu ni mkuu asingejali chochote kwa ajili ya kiumbe asiye na faida kama mwanadamu. Los Angeles Times, Januari 20, 1890, aya 8. Kafara na mtoa kafara.
Mm.
Kuzaliwa katika sura nyingine kama tendo la kujikana nafsi. Kristo ameununua ulimwengu kwa kulipa fidia kwa ajili yetu, kwa kutoa asili ya mwanadamu. Hakuwa tu kafara, lakini yeye mwenyewe alikuwa mtoa kafara. Aliuvalisha uungu wake kwa ubinadamu na kwa hiari kutoa juu yake mwenyewe asili ya binadamu, akifanya iwezekane kujitoa mwenyewe kama fidia. Manuscript ya 92 ya mwaka 1899, SDA Bible Commentary Volume 7 yeye ukurasa 460. Kila tendo pekee ni sura ya muhimu. Siri ya Kristo kuzaliwa katika sura nyingine. Maelezo yote ya mateso yake, kusulubishwa kwake na kupaa kwake hufungua kwa wanadamu wote upendo wa ajabu wa Mungu. Hii hutoa nguvu kwa ukweli. Sifa za kiasili za Mungu zilijulishwa kupitia maisha na kazi ya Kristo. Alikuwa ni mwakilishi wa tabia ya Mungu. Kilio cha Kristo katika bustani ya Getsemani, kusalitiwa kwake, kukataliwa kwake na taifa la Kiyahudi, kuhukumiwa kwake, mateso yaliyowekwa juu yake kwa kupigwa na kwa kumlazimisha kubeba msalaba wake. Kila tukio halipaswi kuondolewa kwenye fikra za watu.
Mm.
Kila tukio tofauti ilikuwa ni sura muhimu katika kufanyia kazi ukombozi wa ulimwengu.
Amina.
Review and Herald, Juni 18, 1895, aya ya 4. Wakati tunapohitaji mada ya kina ili kujifunza, hebu na tuweke fikra zetu kwa kitu cha ajabu sana ambacho kilipata kutokea duniani na mbinguni, yaani kuzaliwa katika sura nyingine kwa mwana wa Mungu. That I may know him, ukurasa wa 25. Kuzaliwa katika sura nyingine kwa Kristo ilikuwa ni tendo la kujikana nafsi. Maisha yake yalikuwa ni yale ya kujikana nafsi daima.
Mm.
Utukufu wa juu zaidi wa upendo wa Mungu kwa mwanadamu ulidhihirishwa katika kafara ya mwanawe wa pekee ambaye alikuwa ni mng'ao wa utukufu na chapa ya nafsi yake. Hii ndiyo siri kuu ya utauwa. Ni fursa na wajibu wa kila anayedai kuwa mfuasi wa Kristo kuwa na nia hiyo hiyo ya kujikana nafsi na kubeba msalaba, ya kujikana nafsi na kubeba msalaba, na bila kubeba msalaba hatuwezi kuwa wanafunzi wake. Selected Messages Volume 2 kurasa 185. Naendelea kusema kwamba Kristo alitoa juu yake mwenyewe ubinadamu na kuweka chini uzima wake kama kafara, ili mwanadamu kwa kuwa mshirika wa asili ya uungu apate uzima wa milele. Selected Messages Volume 3 kurasa 141.
Kumbuka, kafara zote mbili, ile ya kuzaliwa katika sura nyingine huko mbinguni na ile ya ubinadamu wake msalabani, zilikuwa muhimu kwa ajili ya wokovu, na moja bila nyingine ni kafara iliyopungua, ikiishia na kutokuwa na upatanisho, yaani kutokuwa na huduma ya hema takatifu iliyomalizika.
Mm.
Ujumbe wa Mungu anasema hivi: Kristo alibeba hatia ya dhambi za ulimwengu. Utoshelevu wetu unapatikana tu kwa kuzaliwa katika sura nyingine na mauti ya mwana wa Mungu. Angeweza kuteseka kwa sababu alitegemezwa na uungu. Angeweza kustahimili kwa sababu hakuwa na hata doa moja lisilo la utiifu au dhambi. The Youth Instructor, August 4, 1898, SDA Bible Commentary, Volume 7, ukurasa 451.
Mm.
Dhamira za wokovu mkuu. Wale wanaotafuta haki ya Kristo watakuwa na tafakari daima dhamira za wokovu mkuu. Biblia ni ghala ambayo inashibisha roho zao kwa chakula kinachorutubisha.
Amina.
Wanatafakari juu ya kuzaliwa katika sura nyingine kwa Kristo. Wanatafakari kafara kuu iliyofanywa ili kuwaokoa wao kutoka katika uharibifu, kuleta msamaha, amani na haki ya milele. Roho inameremeta kwa dhamira hizi za thamani na zinazoinua. Utakatifu na ukweli, neema na haki huchukua mawazo.
Mm.
Ubinafsi hufa na Kristo huishi ndani ya watumishi wake.
Mm.
Katika kutafakari neno, mioyo huwaka ndani yao kama mioyo ya wanafunzi wawili ilivyowaka wakati walipokuwa wakienda Emau.
Amina.
Na Kristo alitembea pamoja nao njiani na akafungua kwao maandiko kuhusiana naye mwenyewe. Testimony to Ministers and the Gospel Workers, ukurasa wa 89. Kuzaliwa katika sura nyingine humtukuza Baba, na Baba hudhihirisha upendo wake usio na kifani kwa ajili ya Kristo kwa kuwapokea na kuwakaribisha marafiki za Kristo kama marafiki zake Mungu.
Mm.
Analidhishwa na upatanisho uliofanywa, anatukuzwa na kuzaliwa katika sura nyingine, maisha, kifo na suluhu ya mwana wake. Counsels to Parents and Teachers and Students, ukurasa wa 14. Kuzaliwa katika sura nyingine. Mpango pekee ambao ungeweza kubuniwa ili kuiokoa jamii ya mwanadamu ulikuwa ule ambao ulitaka kuzaliwa katika sura nyingine, kudhalilishwa na kusulubishwa kwa mwana wa Mungu, mtukufu wa mbinguni. Baada ya mpango wa wokovu kuwa umebuniwa, Shetani asingekuwa na uwanja wa kujenga pendekezo lake kwamba Mungu kwa sababu ni mkuu sana asingeweza kujali chochote hasa kwa kiumbe kisicho na faida kama mwanadamu. The Signs of the Times, Januari 20, 1890, SDA Bible Commentary Volume 7, yeye ukurasa 443.
Mm.
Kuzaliwa katika sura nyingine ndiyo kiini hasa cha wokovu, ndiyo tiba ya dhambi.
Wokovu. Amina. Mm.
Unaweza ukasema Yesu wewe nakupenda, lakini usiweze kushinda dhambi. Kwa hiyo utaimba nyimbo, utahubiri sana, lakini utapotea. Anasema kuzaliwa kwa Kristo katika sura nyingine kuliko wakilishwa na kivuli cha kafara ya huduma ya hema takatifu. Kuzaliwa kwa Kristo katika sura nyingine kuliko wakilishwa na kivuli katika huduma ya kafara ya hema takatifu katika Israeli na kuashiriwa katika ibada zao zote ni siri ya utukufu. Katika mwana wake wa pekee Mungu alidhihirishwa kwa ulimwengu. Mwana wa Mungu aliweka kando utukufu wake na kuvaa mwenyewe ubinadamu. Alikuwa Yesu mpole na mnyenyekevu. Kwa kusudi la wanadamu wa dhambi alikuwa maskini, kwamba wao kupitia kwa umaskini wake Yesu waweze kufanywa matajiri. Bible Echo and the Signs of the Times, February 20, 1899, aya ya kwanza. Mpango wa wokovu ambao kuzaliwa katika sura nyingine ndiyo kiini hasa ni dhamira isiyochosha ambayo sasa tunaweza kuchunguza, na hiyo ndiyo itakuwa mada kuu ya kujifunza katika zama zisizokoma za umilele. Selected Messages Volume 3 ukurasa 126. Unaweza kusema incarnation haina maana yote. Hapana, ina maana kubwa.
Amina.
Ndicho kitakachochukua muda wetu, yani tujifunze kafara ya Kristo ilikuwaje huyu aliyekuwa Mungu akaamua kuachilia uungu wake.
Mm.
Nasema iliyo muhimu kutakasa kama kukomboa. Biblia ni nyumba ya hazina ya maarifa, na wote wanaofanya kitabu hiki kuwa mafundisho yao, wakiweka nanga chini sana katika machimbo ya ukweli, watastaajabu, ninaona mambo ya ajabu kutoka katika neno lako.
Kuzaliwa kwa Kristo katika sura nyingine kunathaminiwa kidogo na wanafunzi wengi waliosoma muda mrefu katika shule zetu. Somo hili linatakiwa na litakuwa linafahamika kwa wote ambao katika kweli wanapenda ukweli na wanatembea katika njia ya Bwana. Maarifa ya uzoefu wa hili ni muhimu kutakasa kila siku na hali kadhalika kukomboa. The Advocate, Mei 1, 1899, aya 3.
Amina.
Bwana hakumuumba mwanadamu ili akombolewe, lakini kuchukua sura yake. Lakini kupitia dhambi mwanadamu alipoteza sura ya Mungu. Ni kwa ukombozi wa mwanadamu tu ndipo Mungu anaweza kukamilisha mpango wake kwa ajili yake katika kumfanya mwana wa Mungu. Selected Messages Volume 3 ukurasa 134. Mwana wa Mungu katika upeo mpya.
Mpya.
Nimekuwa narudia hiki kitu. Wana na binti katika upeo mpya.
Mpya.
Yaani huu uhai ni mpya kabisa, haukuwepo. Sema angalia Ellen G. White katika Yohana 1:1 hadi 3 na 14 anaposema hivi. Mwana wa Mungu katika upeo mpya. Kristo aliwaletea wanaume na wanawake nguvu za kushinda.
Amina.
Alikuja katika ulimwengu huu katika umbo la mwanadamu, kuishi kama mtu kati ya watu. Alichukua dhima za asili ya mwanadamu ili kuthibitishwa na kujaribiwa. Katika ubinadamu wake alikuwa mshirika wa asili ya uungu. Kwa kuzaliwa kwake katika sura nyingine alipata katika upeo mpya wadhifa wa mwana wa Mungu. Malaika akajibu akamwambia Maria, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli. Kwa sababu hiyo hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu.
Mm.
Wakati akiwa mwana wa mwanadamu alikuwa mwana wa Mungu katika upeo mpya. Hivyo alisimama katika ulimwengu wetu, mwana wa Mungu, na bado akiwa ameunganishwa kwa njia ya kuzaliwa kwa jamii ya mwanadamu.
Mm.
SDA Bible Commentary Volume 5 kurasa 1114. Kiini kile kile anasema Wayahudi walikuwa hawajapata kama kusikia maneno kama hayo kutoka kwa kinywa cha mwanadamu na mvuto wa kushurutisha uliandamana nayo, kwani ilionekana kwamba uungu uliangaza ghafla kupitia kwa ubinadamu kadri Yesu alivyosema, mimi na Baba yangu tu umoja.
Mm.
Maneno ya Kristo yalikuwa yamejazwa na maana ya kina kadri alivyotoa madai kwamba yeye na Baba walikuwa wa kiini kimoja, wakiwa na sifa ya kiasili ile ile. A Sign of the Times, Novemba 27, 1893, kurasa 54. SDA Bible Commentary Volume 7 ukurasa 437. Kuzaliwa katika sura nyingine na msalaba kama kafara tofauti. Umesikia huko?
Mm.
Msalaba na kuzaliwa katika sura nyingine ni kafara tofauti.
Tofauti.
Moja ni kutuhuisha, regeneration, nyingine ni kutukomboa.
Mm.
Anasema kuzaliwa kwa Kristo katika sura nyingine kuliko kuwa na kivuli katika huduma ya kafara ya Israeli na kuashiriwa katika ibada zao zote ni siri ya utukufu. Katika mwana wake wa pekee Mungu alidhihirishwa katika ubinadamu. Alikuwa Yesu mpole na mnyenyekevu. Kwa kusudi la wanadamu wa dhambi alikuwa maskini, kwamba wao kupitia kwa umaskini wake Yesu waweze kufanywa matajiri.
Amina.
The Youth Instructor, Septemba 22, 1898, aya ya kwanza. Giza liliondoka kutoka kwa Mwokozi na kutoka msalabani. Kristo aliinamisha kichwa chake na kukata roho. Kwa kuzaliwa katika sura nyingine, alikuwa amefikia kiwango kilichopangwa kama kafara, lakini sio kama kombozi.
Mm. Mkombozi.
Pambano kuu kuhusiana na uasi lilikuwa limejibiwa. Jamii ya wanadamu ina mlango wazi uliowekwa mbele yao.
Mm.
Manuscript Releases Volume 12 ukurasa 409. Somo la kuzaliwa katika sura nyingine hushughulisha fikra.
Amina.
Yaani naomba uanze kujifunza hii incarnation, kuzaliwa katika sura nyingine, kwa sababu ndio la muhimu. Asema dunia hii imeheshimiwa na kubarikiwa kwa uwepo wa mwana wa Mungu. Katika maandiko tulisoma juu ya kuzaliwa kwake katika sura nyingine, mafundisho yake, miujiza yake, mauti yake na ufufuo wake. Juhudi ili kufahamu hayo masomo ya ajabu hushughulisha nguvu za juu kabisa za fikra, na kisha kuna ng'ambo isiyo na mwisho ambayo haiwezi kumalizwa.
Kadri ambavyo fikra zinawekwa katika somo hili, ndivyo litakavyokuwa gumu zaidi na wazi. Kadri maisha ya kila siku yanavyodhihirisha siri ya utauwa ambazo zinaweza kupitiwa lakini haziwezi kuelezwa. Siku zote katika zama za umilele usiokoma, waliokombolewa watajifunza masomo haya daima, wakipata kutoka ndani yake maarifa ya kina na dhahiri juu ya Mungu na Kristo.
Amina.
The Signs of the Times, Aprili 26, 1995, aya ya kwanza. Kwanza somo hili la nini la kuzaliwa katika sura nyingine, tutajifunza zaidi na zaidi huko mbinguni. Kwa nini huyu Mungu alifanyika nini mwanadamu?
Mwanadamu. Yes.
Anasema zinatakiwa juhudi za dhati ili kupanda vilima, kufika juu ya mwamba. Na kwa hiyo tunakuta kwamba itahitaji kufanyisha kazi uwezo wetu wote wa kila neva ya kiroho na mshipa ili kupanda kwenye mwamba ulio hai, Mwokozi wa jamii ya wanadamu.
Mm.
Itahitaji nguvu zetu zote za kiakili na kiroho ili kufahamu kuzaliwa katika sura nyingine kwa Kristo, ili kufahamu mpango mkuu wa ukombozi. Fikra zinaweza kuzimia chini ya juhudi na bado kuna ng'ambo isiyo na mwisho. Umegusa tu basi sehemu ya juu. Manuscript Releases Volume 9 ukurasa 68 aya ya 3. Roho Mtakatifu wa Agano la Kale.
Kale.
Katika Agano la Kale kwenye Biblia unakuta roho ya Mungu. Hakuna sehemu inapotaja roho nini?
The Holy Ghost.
Kwamba Holy Ghost au Roho Mtakatifu hakuna. Kwa nini? Nisikiliza kwa makini. Lakini Yesu katika maswali yake juu ya unabii wa Isaya ambao ulilenga katika kuonekana kwake mara ya kwanza, kuliangaza nuru katika fikra za wale ambao walikuwa wako tayari kupokea ukweli. Yeye mwenyewe alikuwa ametoa unabii huu kabla ya kuzaliwa katika sura nyingine katika ubinadamu. Na kadri ambavyo Roho Mtakatifu aliyaleta mambo haya katika fikra zake na kumvuta kuhusiana na kazi yake kuu ambayo alitakiwa kuikamilisha, alitoa nuru na maarifa kwa wale waliokuwa wanamzunguka. Lift Him Up, ukurasa wa 77.
Mm.
Katika nyakati za zamani watu watakatifu walinena kadri ambavyo walivutwa na Roho Mtakatifu. Katika nyakati za zamani manabii walitafuta tafuta kile ambacho Roho wa Mungu aliyekuwa ndani yao alimaanisha. Roho alikuwa bado hajatolewa katika nguvu kwa sababu Yesu alikuwa bado hajatukuzwa. Mpaka siku ya Pentekoste ndiyo Yesu amefanya nini? Ametukuzwa. Manuscript Releases Volume 1 ukurasa 364. Kuzaliwa katika sura nyingine na huduma ya hema takatifu. Kwa nini wanapotea?
Mm.
Hawajui hata huduma ya hema takatifu. Ellen G. White mahali pengine anasema kwamba huduma ya hema takatifu ndiyo nini? Ndiyo mnara.
Amina.
Mnara. Citadel, mnara wa nini? Wa kila kitu kwa Wasabato. Yaani ukishaacha hema takatifu tayari utapokea na Utatu Mtakatifu, utazidi kupotea.
Mm.
Narudia hili somo, nadhani ni jana, ni wiki iliyopita nisema kwamba ishara ya ajabu ya ndege aliye hai kumchovya katika damu ya ndege aliyechinjwa na kisha kuwekwa huru ili kufurahia maisha yake. Walawi 14:4-8. Maana yake ni kwamba hii hapa sadaka ya mtu masikini katika Israeli alileta nini? Njiwa wawili. Asema kwetu ni ishara ya upatanisho. Kulikuwa na uzima na mauti vikiwa vimeunganishwa vikileta kwa mtafutaji wa ukweli na hazina zilizofichika muungano wa damu ya msamaha pamoja na ufufuo na uzima wa mkombozi wetu. Ndege aliyechinjwa alikuwa juu ya maji yaliyo hai.
Mm.
Kijito hicho kinachotiririka ilikuwa ishara ya kutiririka daima na manufaa ya kutakasa daima ya damu ya Kristo, maana kondoo aliyechinjwa tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu.
Ulimwengu. Amina.
Sons and Daughters of God, ukurasa 226. Kusinge kuwa na upatanisho kamili bila kafara ya kuzaliwa katika sura nyingine ya uzima na nafsi ya Kristo. Ndege aliye hai anamaanisha hali ya kwanza ya kuwepo kwa mwana.
Mm.
Ndege huyo aliye hai hakufa kamwe.
Amina.
Ndege huyo ambaye alitolewa kafara tangu kuwekwa misingi ya dunia alikuwa ni asili ya ndani ya Roho Mtakatifu wa Kristo.
Uzima huo, yaani Roho Mtakatifu, uzima na nafsi ya Kristo, ulichovya katika damu ya Kristo, mwana kondoo aliyechinjwa msalabani.
Mm.
Kafara moja haikufa. Ndege aliyechovya katika damu ya ndege aliyekufa kamwe hakufa. Kafara nyingine, yaani mwana kondoo, alikufa, lakini aliashiria nafsi ile ile, mwana kondoo wa Mungu aliyechinjwa tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu.
Amin.
Hii ndiyo maana Kristo ilibidi aende kwa Baba yake wa mbinguni ili kusudi ndege, yaani uzima wa Roho Mtakatifu wa Kristo, aweze kuchovwa katika damu ya Kristo kabla ya uzima wa Roho wake Mtakatifu haujawekwa huru na kushuka kwetu kama wakala anayehuisha.
Amina.
Hii ilitokea katika hema takatifu mbinguni ambapo mambo yote kuhusiana na upatanisho yalikuwa na kivuli chake cha awali. Ndege yule hai aliyechovwa baadaye katika damu yake ya Kristo alikuwa Roho Mtakatifu aliyepangwa kwa kusudi hili tangu kuwekwa kwa misingi ya ulimwengu.
Amina.
Hiyo inafafanua wakuu watatu wa mbinguni tangu kuwekwa misingi ya dunia.
Mm.
Fundisho la Utatu Mtakatifu humfanya ndege huyo aliyechovwa katika damu ya ndege aliyechinjwa nafsi mbali na uzima wa mwana wa Roho Mtakatifu kabla ya kuzaliwa katika sura nyingine. Alikuwa ni Roho Mtakatifu, uzima wa mwana ambao haukufa, lakini alichinjwa tangu kuwekwa misingi ya dunia. Hii ilikuwa na kila kitu cha kufanya kuhusiana na upatanisho, na humaanisha katika ishara upatanisho wa kafara mbali na upatanisho msalabani. Ndege huyu hai aliyechovwa katika damu alikuwa ni Roho Mtakatifu, uzima wa Kristo tangu kuwekwa misingi ya dunia, na nafsi yoyote ya tatu ya Roho Mtakatifu inaleta madhara katika ishara hii kuu, na hiyo ni ibada ya sanamu. Nafsi ya tatu yenye madhara ya fundisho la Utatu Mtakatifu sio mwingine mbali na Shetani mwenyewe. Nafsi ya tatu hasa ya Roho Mtakatifu ni uzima, nafsi na pumzi ya mwana kabla ya kuzaliwa kwake katika sura nyingine, ambaye alikuwa ni ndege huru baada ya kumchovya katika damu ya Kristo.
Amina.
Wote wawili walikuwa ni nafsi ile ile katika maumbo mawili tofauti ya kuwa ya ulinzi na kuwepo. Swali, ni nani alimfufua Kristo kutoka kaburini? Eti mwenyekiti, nani aliyemfufua Kristo kutoka kaburini?
Alikuwa ni baba. Ni baba lakini
Malaika alikuja ile alfajiri kwamba Yesu, Yesu, baba yako anakuita.
sawa. Kwa hiyo malaika alitoa taarifa, lakini aliyempa uzima ni Roho wake mwenyewe.
Ni nani? Aha, okay.
Naam, Holy Ghost.
Tunaona kutoka katika mistari ifuatayo ilikuwa ni roho ya Kristo ambayo ilimfufua kutoka kwa wafu. Ni wapi hiyo Roho Mtakatifu ilikuwa wakati Kristo alipokuwa amekufa kaburini kwa siku tatu za mchana na usiku?
Amina.
Eti ilikuwa wapi mwenyekiti?
Kwanza haikuwa kaburini, ilikuwa mbinguni kwa Baba.
Ilikuwa wapi? Ase mtihani mgumu kweli. Ilikuwa mbinguni kulingana na Yohana 3:13.
13.
Kama tu ilivyokuwa mbinguni wakati Yesu alipokuwa akiongea ana kwa ana pamoja na Nikodemo katika Yohana 3:13, si ndio?
Ndiyo.
Ni roho ipi inakaa ndani yetu? Ni roho gani inakaa ndani yetu?
Ni Holy Ghost, uzima wa Kristo.
Ni Roho Mtakatifu, uzima na nafsi ya Kristo. Ni Roho Mtakatifu ya asili ya uungu wa Kristo.
Amina.
Ni roho ile ile ambayo Kristo aliweka kando wakati wa kuzaliwa kwake katika sura nyingine, ambayo ilimfufua Kristo.
Amina.
Hii ndiyo maana aliweza kusema kuwa angejifufua mwenyewe.
Mm.
Anasema, ndipo saa Baba anipenda kwa sababu nautoa uhai wangu ili niutwae tena. Hakuna mtu aniondoleaye, bali mimi nautoa mwenyewe. Nami ninao uwezo wa kuutoa, ninaona uwezo wa kuutwaa tena. Agizo hilo nalipokea kwa Baba yangu. Yohana 10:17 hadi 18. Amri, mamlaka vilitolewa kwa Kristo kupitia kwa Roho Mtakatifu wake, uzima na nafsi, ambaye alikabidhiwa kwa dhamana kwa Baba kabla ya wakati wa kuzaliwa katika sura nyingine, na tena pale msalabani.
Mm.
Baba alikuwa katika utawala wa Roho Mtakatifu ya Kristo wakati alipokuwa kaburini, na hata baada ya hapo, kwa sababu Yesu alisema kwamba wakati aliporudi Baba ili kusudi aweze kumuomba kuwa Roho Mtakatifu wa Kristo uzima na mauti Angetuma kwetu. Lakini ikiwa roho yake yeye aliyemfufua Yesu katika wafu anakaa ndani yenu, yeye aliyemfufua Kristo Yesu katika wafu ataihuisha na miili yenu iliyo katika hali ya kufa kwa Roho wake anayekaa ndani yenu.
Mm. Mm. Amina. Amina.
Warumi 8:11. Roho yupi anakaa ndani yetu sisi? Ndiyo Roho wa kweli ambaye ulimwengu hawezi kumpokea kwa kuwa haumuoni wala haumtambui, bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu, naye atakuwa ndani yenu.
Mm. Amina.
Sitawaacha ninyi yatima, naja kwenu. Yohana 14:17 na 18. Wakati ule alikuwa pamoja nao, lakini kuanzia siku ya Pentekoste angekuja na kukaa ndani yao.
Yetu. Okay.
Ni nani ambaye anaongea katika mstari uliopo juu? Yesu Kristo. Roho Mtakatifu ni pumzi ya uzima wa kiroho katika nafsi au roho. Kutolewa kwa Roho ni kutolewa kwa uzima wa Kristo. Humuisha mpokeaji kwa kumpatia sifa za Kristo. Ni wale tu ambao kwa hali hiyo wanafundishwa na Mungu, wale walio na utendakazi wa Roho katika maisha na ambao katika maisha uzima wa Kristo unadhihirika, ndio wanapaswa kusimama kama wawakilishi ili kuhudumu kwa ajili ya kanisa. The Desire of Ages, ukurasa 405.
Amina.
Kristo alitamka kwamba baada ya kupaa kwake angetuma kwa kanisa lake kama zawadi ya juu kabisa mfariji au msaidizi ambaye ni Roho Mtakatifu, yaani nafsi ya uzima wake, hitaji kuu la kanisa lake, nuru na uzima wa ulimwengu. Kwa njia ya Roho wake Kristo hutuma mvuto wa kupatanishwa na nguvu ambayo huondoa dhambi.
Mm.
Katika zawadi ya Roho, Yesu alitoa kwa mwanadamu kitu kizuri sana ambacho mbingu zingepata kutoa. Roho alitolewa kama wakala anayehuisha, na bila huyu kafara ya Kristo isingekuwa na maana yoyote. Ni kwa njia ya Roho ndipo moyo unatakaswa. Kwa njia ya Roho muumini huwa mshirika wa asili ya kimungu. Kristo ametoa roho yake kama nguvu ya kimungu kushinda uovu wote wa kurithi na mazoea na kuweka tabia yake mwenyewe kwa kanisa lake.
Mm.
Review and Herald, Mei 19, 1994, ukurasa wa 42. Na Yesu kwa zamu alitwaliwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Mathayo 1:8 hadi 21. Kubatizwa na Roho, Marko 1:9 na 10. Akaongozwa na Roho, Luka 4:1. Alifanya miujiza yake kupitia Roho, Mathayo 12:24 hadi 32. Alijitoa mwenyewe pale Kalvari kupitia Roho, Waebrania 9:14 na 15. Na kwa sehemu alifufuliwa na Roho, Warumi 8:11. Seventh Day Adventists Believe 27 Fundamental Principles, 27 Fundamental Beliefs, ukurasa wa 62 safu ya pili.
Mm.
Roho alitolewa kama wakala anaye huisha, na bila huyu kafara ya Kristo msalabani isingekuwa na maana yoyote. Review and Herald, Mei 19, 1994, ukurasa wa 42, The Promise of the Spirit, aya ya 3. Mungu akubariki katika somo hili lote muhimu la nani tumwabudu na kafara kuu ambayo ilifanywa sio tu pale msalabani, lakini wakati wa kuzaliwa katika sura nyingine kwa mwana wa Mungu.
Amina.
Kukataa kwa aina yoyote ya mojawapo ya kafara hizi huondoa nyingine, kwa sababu zinategemeana kwa ujumla.
Mm.
Yaani ukishaondoa ile ya mbinguni ukabaki ni ya msalabani, wewe utapotea tu. Na wale wanaoweza kuondoa ya msalabani wakabakia na mbinguni, nao watapotea tu.
Tu.
Umesikia jamani?
Mm.
Napenda kuhitimisha. Ulikotoka Utatu Mtakatifu ndiko ulikotoka ubatizo kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Na pia ndiko ilikotoka ibada ya Jumapili na mapokeo ya Babeli, ili watu wamwabudu Shetani na Papa. Tokeni Babeli, enyi watu wangu. Ndugu yangu unayenisikiliza, kata shauri sasa hivi ukabatizwa katika jina la Yesu ili upate kipawa cha Roho Mtakatifu. Amua sasa, acha kuabudu Mungu asiyejulikana wa Roma na ukamwabudu Mungu wa kweli wa milele na Kristo aliyemtuma. Ikiwa ulibatizwa kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, ulitapeliwa. Maana yake ni kwamba ulimzika Baba Ukamzika na Mwana, ukamzika na Roho Mtakatifu, na ukafufuka na Shetani mwenyewe Lucifer. Ndiyo maana uongo, wizi, uzinzi, usanii ndiyo dini yako. Huwezi kupokea kipawa cha Roho Mtakatifu mpaka umebatizwa katika mauti ya Kristo peke yake, maana ndiye aliyekufia. Baba hakufa, Roho Mtakatifu hakufa. Amka kutoka usingizini na waachane na mapokeo ya Babeli. Wanakuambia eti Baba na Mwana na Roho Mtakatifu wote wako sawa. Sawa namna gani? Uongo tu. Kwani wengine walifanyika kuwa mwanadamu? Hawa walikaa kaburini siku 3, eti wote wanaenzi sawa. Kuna uongo hapo. Huyu alishaweka chini nini? Sifa zake za kiasili. Mjumbe wa Mungu anasema hivi: kusimama katika kutetea ukweli na haki wakati wengi wanatuacha, kupigana vita vya Bwana wakati mashujaa ni wachache. Huu ndio utakuwa mtihani wetu. Testimonies for the Church Volume 5 kurasa 136. Kweli tunazozileta zitatufanya tuchukiwe sana, lakini ndizo ukweli wa leo. Hata sasa mashujaa ni wachache. Karibu hapa kuna kitabu kipya chenye kichwa Badiliko la Kupokea Utatu kwa Waadventista, kinauzwa shilingi 5,000. Kitabu kinaelezea historia ya kanisa la Waadventista na imani waliokuwa nayo, na huku Nabii Ellen G. White akiwa kati yao zaidi ya miaka 50, na jinsi ambavyo baada ya kufa kwake kanisa aliloliacha limebadilika na kuwa Wakatoliki wanaoendesha misa takatifu siku ya Jumamosi, kwani viongozi waliamua tangu mwanzo kula meza moja na shetani. Pia mkadhani kwamba na walaumu, ndio ukweli tupu. Ukweli wote wa uasi umeelezwa na rejea au ushahidi, na utajisomea mwenyewe baada ya kungoja kusimuliwa hadithi. Soma kitabu hiki ili ukate shauri. Pia angalia tovuti yetu www.reformedremnants.org ili upakue ushahidi wa kutosha kuhusu kanisa la SDA lilivyokengeuka na jinsi ya kupokea mvua za masika na kutoa kilio kikuu cha malaika wa Ufunuo 18. Kwa hitaji la vitabu, vijitabu na vipeperushi, au kama nataka ubatizo, maana wale wanaotaka kweli kuwa katika msafara wa saa 11 the Final Movement, kubatizwa kwa jina la Yesu ni muhimu.
Amina.
Tunarejea Efeso, tunarudia kwenye matengenezo yote. Kata shauri sasa hivi, pata hiki kitabu na ikiwezekana vipeperushi takuletea, na ubatizo kwa jina la Yesu.
Amina.
Ulitapeliwa, ndio maana unashinda kushinda hata dhambi moja. Tunawakaribisha jamani, mchakato wa saa 11 tunafanya kazi saa moja tu. Tunawakaribisha ili mkaweze kubatizwa kwa jina la Yesu na kupokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Mwenyekiti, naomba unisomee hizo namba.
Naam, namba za simu kama unahitaji la vitabu, vijitabu au peperushi au ubatizo kwa jina la Yesu, utapiga namba hizo zinazoonekana kwenye skrini yako. Namba ya kwanza ambayo ni ya Voda ni 0758 438 735. Namba nyingine ni 0789 164 774, na namba ya mwisho kabisa ambayo ni ya Tigo ni 0717 064 774.
Mtendakazi amestahili kupewa ujira wake, Luka 10 mstari wa 7. Na kuita tena na tena, ikiwa umeguswa na ujumbe huu, tuma sadaka yako au zaka yako kwa ajili ya kutegemeza hii kazi kwa CRDB Benki. Mwenyekiti, naomba unisomee namba ya akaunti na jina la akaunti pamoja na mitandao ya kipesa kwa ajili ya kutuma pesa.
Naam, Bwana Yesu asifiwe. Kwa wale wote ambao watahitaji kuungana nasi au kuunga mkono ujumbe huu wa kilio kikuu ili ufike kote ulimwenguni, maana pesa zinahitajika, basi unaweza ukatuma kwa CRDB Bank. Kwa wale watakaopenda kutumia benki, jina la benki ni SDRR, jina la akaunti ni SDRR, lakini namba ya akaunti ni 01 50 72 43 74 700. Lakini kwa wale ambao benki ziko mbali wanapenda kutumia mitandao ya simu, M-Pesa ni 0758 438 735 na Airtel Money ni 0789 164 774.
Na Tigo Pesa ni 0717 064 774. Asante ndugu mtazamaji kwa kuwa umekuwa nasi mwanzo hadi mwisho katika somo hili la 43 ambao tulikuwa tunaangalia kuzaliwa kwa Kristo katika sura nyingine au kuzaliwa katika sura nyingine kama kafara tofauti. Nipende tu kukuaga na fungu moja katika Warumi 8:14 ambalo linasema, kwa kuwa wale wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu.
Wana wa Mungu.
Kwa hiyo tujitahidi kuongozwa na Roho wa Mungu ambaye ni Holy Ghost au Pepo Mtakatifu anayekaa ndani yetu ili atusaidie kushinda dhambi. Na kwa nini tunakuwa wana wa Mungu? Kwa sababu Mungu wetu hataki dhambi. Mungu wetu hataki uchafu. Kwa hiyo tunapoongozwa na Roho wa Mungu mwenyewe tunakuwa na uwezo wa kushinda dhambi. Ndio maana tunakuwa wana wa Mungu, na huo ndio ufalme wa Mungu umeanza mioyoni mwenu. Basi karibu tena katika kipindi kinachokuja. Dr. Paul, karibu pia tunapomaliza.
Aya, tupige magoti tuweze kuomba. Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, tunakuomba utufunike kwa wingu zito sana la haki ya mwanao, ili shetani asije akajitukuza juu ya urithi wako. Wale wote wanaopokea ukweli huu uwalinde. Baba, ukilinde kilicho cha kwako ambacho umekitenga kwa ajili ya kuokolewa. Katika jina lake Yesu tunaomba, amina.
Amina.
Tumeitwa wote tutengeneze vinyo ya Babeli tulionyeshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Kipi ulichokimbia Roma? Kipi unachofundisha leo ndugu? Mafundisho ina bima na msalaba, kanuni eiwa ina lesoni. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno.
Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Ni maana ya matengenezo ni kuinua nuru iliyokanyagwa na kutoa maonyo juu ya makanisa yaliyoacha ukweli na kuungana na ulimwengu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.